Neko Bentetar Makaa mwenye umri wa miaka 34 analilia haki baada ya kufanywa tasa na upasuaji wa kujifungua katika hospitali ya kibinafsi ya Mumbuni. Makaa alienda hospitali Julai mwaka jana akiwa na ujauzito wa miezi 5 na kufanyiwa upasuaji ili kumtoa mtoto mapema. Inadaiwa madhara yalitokana na kosa la daktari kuacha kondoo la nyuma la uzazi wakati wa upasuaji. Margaret Kimathi anasimulia zaidi kutoka Mwingi.
Miezi miwili baada ya upasuaji, mama huyu alikuwa bado anatokwa na damu. Aliamua kwenda kutafuta matibabu katika hospitali ya Embu Dynamic Imaging Center. Kulingana na rekodi za matibabu, madaktari walithibitisha kwamba kondo la nyuma la uzazi lilikuwa limeachwa tumboni wakati wa upasuaji na lilikuwa limeozea ndani ya nyumba ya uzazi, na alilazimika kufanyiwa upasuaji tena, ila wakati huu angetolewa kondo hilo na uterasi kwani ilikuwa imeoza. Hali hiyo ilimaliza uwezo wa kupata ujauzito.
Naumia na mwili, hata saa hii naenda kliniki. Nikienda kliniki naambiwa nifanyiwe scan, sina pesa. Nikitembea mbele ya watu saa zingine naona maji inatoka, iko na harufu mbaya na sijui ni nini inaendelea. Sasa hata niko na aibu sana kutembea mbele ya watu juu ya hiyo mashinda.
Hali hii imemlemaza Makaa kiasi cha kutoweza kujifanyia mengi. Mgongo wake pia una maumivu makali. Kutembea mbali au kubebwa na matatu ni changamoto. Yamkini kwenda safari za mbali, Makaa hulazimika kukomboa gari la kibinafsi pasipo na msongamano. Kazi za nyumbani, Makaa humtegemea mwanawe wa miaka 12.
Ndio anafanyanga kazi, hata kutayarisha shamba, anaenda kulisha, anachota maji, anakuja ananipigia. Saa zingine akiona tu penye natembea nashindwa na kuumwa na mgongo, ananiambia mama, nimpe nguo zangu anioshee. Mimi kwanza naona huyo mtoto wangu sana.
Mkurugenzi mkuu wa bodi ya madaktari na wauguzi James Yubia aliandika barua kwa hospitali ya Mumbuni Maternity and Nursing Home mnamo Februari mwaka huu akitaka kujua ukweli kuhusiana na malalamishi yaliyotolewa na Makaa. Inadaiwa hospitali haikutoa majibu, hali iliyolazimu bodi kutuma barua ya pili Agosti mwaka huu. Katika barua hiyo, hospitali inahitajika kuwasilisha vyeti vya kuhitimu vya daktari aliyemfanyia Makaa upasuaji. Lakini Makaa sasa anadai hospitali ya Mumbuni imeanza taratibu za kujaribu kumaliza kesi hiyo.
Ndio hao watu wa Mumbuni wanang'ang'ana penye hiyo kesi inaweza toka huko. Wameenda mpaka kwa majirani wangu wanakaanga Embu, wanaenda wanawaambia waniambie hiyo kesi itolewe.
Juhudi za kuzungumza na Mumbuni Maternity and Nursing Home ziligonga mwamba. Margaret Kimathi, NTV, kaunti ya Kitui.